Unawe kwa maji na sabuni. Wamama wote, wababa wote, mnaweza mkaona hata haja ndogo haina hata haja ya kushika maji kunawa, unatoka unaanza kushake hands na mwenzio. Hii si tabia njema, na ndio hapo inapozunguka, kwa sababu unaambiwa kipindupindu kitu kikubwa sana kinyesi. Imagine wewe kinyesi mpaka kiingie mdomoni, huo mzunguko umepita wapi? Hapana, tusikubali. Kuhakikisha kwamba tunanawa mikono, na unapojiona haujawa salama sana, usipeleke mikono mbele kushake hands na wenzio. Unaona? Kwa hiyo tuhakikishe hilo. Lakini hili swala hata la macho, kuambukizana magonjwa ya macho, pia tunaambukizana kwa kushikana mikono, kwa hiyo tubadilike kidogo, tuangalie zaidi afya njema, usalama wetu na usalama wa mwenzako, kwa sababu sio tu wewe mwenyewe, lakini na mwenzako, lazima tulindane. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana tuhakikishe kwamba ile tabia tuliokuwa tumejijengea wakati ule na kuweka sehemu za kunawa maji mikono hata kwenye maduka, barabarani, shuleni, vituo vya afya, tuongeze juhudi, maji yawepo, sabuni ziwepo, ikibidi sanitizer zitumike. Lakini sasa hivi sanitizer hata tuzioni. Hichi kikao hapa tuko cha afya, hamna sanitizer hata mezani. Twende turudi tukaimarishe hilo, otherwise tutaongea, mwisho wa siku ugonjwa huo umeingia. Sawa, tumeambiwa sisi tumepata matukio ya watu kama wanne waliougua ambao tuliona kama wana dalili. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameepusha mbali wale watu, sio ugonjwa wa kipindupindu. Lakini tujitahidi. Mimi Njombe hatutaki kusikia kabisa huu ugonjwa unaingia hapa katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo twendeni tukajiimarishe kwenye hilo. Kwamba kitaifa leo ni siku pia ya masikitiko. Baba yetu mpendwa Mheshimiwa Edward Lowassa naye ametutoka, na kipindi hichi tuko kwenye kipindi cha majonzi na maombolezi kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kutokana na msiba hii, naomba tusimame wote kwa pamoja kwa dakika moja tu tuwaombee ambao unatuathiri na kwa upande mkubwa wa watoto katika baadhi ya halmashauri zilizopo ndani ya mkoa wetu katika kipindi tofauti mwaka 2023, na hilo pia ni lengo moja kubwa sana ambalo linatufanya leo tushiriki pamoja. Tunawashukuru sana kwa kuitikia wito na kuweza kufika hapa. Ndugu washiriki, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na mkoa wetu wa Njombe inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kupambana na magonjwa ya mlipuko kwa kuhakikisha kuwa jamii inaelimishwa juu ya matumizi ya vyoo safi pamoja na kunawa mikono kwa njia ya maji tiririka na sabuni ili kuhakikisha magonjwa ya kipindupindu pamoja na macho mekundu hayasambai kwenye jamii. Pia tunahakikisha kuwa watoto wanapata chanjo ya surua rubela ili kujikinga na ugonjwa wa surua rubela. Tunawashukuru sana Wizara yetu ya Afya kutushika mkono na kutupa maelekezo mazuri ambayo inatusaidia kutuongoza na kutufikisha hali tuliyopo. Ndugu washiriki, kutokana na kuendelea kutokana na mlipuko ya ugonjwa wa surua na rubela nchini ikiwemo kwenye mkoa wetu wa Njombe, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na mkoa imeandaa kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua rubela ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 15 hadi 18 Februari 2024. Walengwa wa kampeni hii ni 94,343.
Lengo mahususi ya kampeni hii ya kitaifa ni kuzuia na kupambana na ugonjwa wa surua rubela ambao unazuilika kwa chanjo, kwa kutoa chanjo kwa watoto wote wenye umri kati ya miezi 9 hadi chini ya miaka 5 ambao hawajapata chanjo kabisa na wale ambao hawajakamilisha ratiba ya chanjo na waliokamilisha pia ratiba ya chanjo ili kuimarisha kinga yao zaidi. Chanjo hizi zitatolewa kwa njia ya sindano. Ni matarajio yetu kuwa baada ya kupata chanjo hizo kupitia kampeni hii, watoto wote watapata kinga dhidi ya ugonjwa wa surua rubela. Chanjo hizi zitatolewa katika vituo vya kutolea huduma ya chanjo pamoja na maeneo mengine yatakayoainishwa na halmashauri. Hivyo ndio maana tumewaita hapa hata wakurugenzi ili waweze kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba maeneo yatakuwa yametengwa vizuri kwa lengo hili. Kiwango cha utoaji wa chanjo ya surua rubela kwa mkoa wa Njombe kwa mwaka 2023 ilikuwa imefikiwa 105% kwa chanjo ya kwanza na 100.7% kwa chanjo ya pili. Pamoja na kuwa na mafanikio ya zaidi ya 100% kwa chanjo ya surua rubela, bado mkoa wetu una watoto ambao wamegundulika 848 ambao hawajakamilisha dozi ya pili ili kupata kinga kamili. Na ndio maana hili zoezi ni endelevu. Ni muhimu sana kumlinda kila mtoto aliyepo ndani ya mkoa wetu wa Njombe katika huo umri chini ya miaka 5. Ndugu washiriki, nachukua fursa hii kuwataka wajumbe wa kamati ya afya ya msingi pamoja na wataalamu wote mliopo hapa kutekeleza mambo yafuatayo. Moja ni kuelimisha jamii juu ya uwepo wa magonjwa ya mlipuko kama yatakavyoelekezwa na wataalamu na hatua za kuchukua ili kujikinga na magonjwa hayo. Pili ni kuwahimiza wazazi na walezi wawapeleke watoto wao kupata chanjo katika vituo vya kutolea huduma ya chanjo au sehemu ya huduma ya mikoba zinazochaguliwa, kwani chanjo hizi ni salama. Twende tukasisitize hili na kusiwe na maneno ambayo yataenda kupotosha. Tatu, kutoa na kusimamia utoaji wa elimu sahihi juu ya usalama na ubora wa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa surua rubela. Nne, ni kuhabarisha jamii kuhusu umri sahihi wa kupata chanjo ya surua rubela. Wataalamu wa afya namba 5 wanatakiwa kufanya kazi kwa weledi ili kufikia kiwango kilichokusudiwa.